Ndio Habibu Pengo, mdogo wako umemwonaje Jafari Kunoga cheza weekend hii akicheza akipata ushindi pambano lake la kwanza kabisa ambalo limefungua pambano la utangulizi kati ya bondia HassanMwakinyo pamoja na Patrick kutoka kule nchini Ghana?
Kwanza sikufichi bwana, kwanza yani hapa nilipo na furaha sana, kanifurahisha sana, yani mazoezi jinsi tulivyokuwa tunaumia na jinsi tulivyomtuma, yani kafanya vile vile, kanifurahisha sana, nampa pongezi yake, kanifurahisha sana.
Umesema umehamia Morogoro au pengine Morogoro tunakwenda tu kama kwa sababu ni nyumbani.
Hakuna sasa hivi nimekuwa unajua maisha popote blaza. Kwa sasa hivi tumeamua kubadilisha upepo kidogo, tupo Morogoro, tupo na kocha yetu Kinditi, namkubali sana, ndo anatusimamia mpaka sasa hivi tuko hivi.
Pambano lako la mwisho watu walikuwatazama waliridhisha wengine na kiwango chako. Wewe umetazamaje pambano lako na sasa unajiandaa na nini ambacho kinachofuata?
Yaani ile pambano lilikuwa vizuri na mechi nimecheza vizuri, sema kwa sababu unajua bwana, kwa sababu Manzese tumekimbia kwa muda, tumekuja Morogoro, ndio maana yakatokea mambo kama yale. Sema kwangu mimi hainiruhusu hope, bado nafanya kazi sababu mchezo wa ngumi na upenda, sijakata tamaa, bado nazidi kupambana.
Kituo kinachofuata nani ambacho unamtangazia vita?
Namtangaza vita Mfaume na Idi Pialali, nawataka sana leo kesho.
Mfaume, Mfaume.
Mfaume namtaka sana leo kesho. Sio mabondia wamekuwa mabondia ya media. Unajua mimi Mfaume na Idi Pialali nataka leo kesho.
Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Mfaume tayari ushacheza naye, pengine nini ambacho kinachofanya mpaka utake kumtangazia vita kwa nyingine?
Yaani unajua yule nimecheza naye mara moja, afu ndo mara moja hiyo ndo pambano moja lilikopo kubwa sana. Sasa ubingwa na mechi hiyo waliandaa Azam, ndo mechi ya kwanza walioandaa Azam, mpaka sasa hivi wanaandaa ngumi. Najua nimekosea wapi, nimepigwa wapi. Namtangazia vita, namtaka sana Mfaume leo kesho.
Mlikuwa maswaiba kuna kipindi kama sikosei.
Tunajua bwana mchezo wa ngumi, tunajua hii haya ndo maisha yetu. Kwa sasa hivi sipo naye, nipo jimbi nyingine, nipo Morogoro, ndio maana namtangazia vita. Anaongea sana, alafu sio bondia la nini.
Sema na mashabiki wako pengine wanakutazama kwa chochote ambacho ungependa kuambia.
Mimi mashabiki wangu tu yani napenda kuambia kwanza wakubwa da wangu wa Bongo Beach, maskani yangu Dilichuma, tuko pamoja ndugu zangu, msinione nimekusalitini, nipo Morogoro. Morogoro nafanya kazi. Kwa sasa hivi naitwa Habibu Pengo, nimekuja kivengine hii 2024 nipo kivengine kabisa sana. Napenda washabiki zangu, peace and love.
Habibu Pengo ukimtaja wengi wanasema kwamba ni bondia ambaye ana uvumilivu mkubwa sana wa ngumi. Kwako wewe unapokuwa ulingoni, nini ambacho kinakuwa ndani ya moyo wako? Pengine watu ni vile kama unavumilia kweli au kuna kipindi unafika hatua unasema hapa da, lakini ngoja niendelee nisiwaangushe mashabiki wangu.
Hakuna blaza, mimi nikiwepo na mechi nafanya sana mazoezi, naumia sana. Kwanza ngumi hazina usugu, hazina ununda. Kwanza hakuna blaza, mimi nikiwepo na mechi na kuwepo sina masiara, naacha vitu vangu vote, nafanya sana mazoezi. Alafu watu wasema sijui Habibu Pengo nunda sugu, hakuna, ufiti tu. Pale nakopo niko fiti ndio maana pambana.
Sahihi kabisa.
Ufiti tu, ngumi hazina ununda wala usugu.
Nikitazama picha yako moja hivi inaonyesha kipindi ambacho bado mdogo umeanza ngumi. Ulianza ngumi ukiwa na miaka mingapi Habibu? Kuna picha yako moja ambayo nimeiweka, uliweka katika box reki kana kipindi mfano inaonekana Habibu Pengo akiwa bado mdogo sana.
Dogo sana.
Ulianza kipindi gani ngumi pengine ukiwa na miaka mingapi?
Da blaza, mimi nimeanza ngumi tangia 2003.
Ukiwa na miaka mingapi? Ukiwa na miaka mingapi?
Kipindiko nikiwa na miaka 12 nimeanza kupigana. Blaza, mimi nimeanza amacha kupigana amacha blaza.
Mimi nikushukuru sana, nikusheshe. Pengine nini ambacho namwambia ndugu yako hapa Jafari Kunoga?
Namwambia tu ndugu yangu Jamali Kunoga, sasa hivi tuko kivengine sana, tunafanya kazi, tunaomba mapromota wasiangaliane wao tu, na sisi watu waangalie.
Tusipoe sana, tusikae nje muda mrefu.
Sisi mde tusikae sana muda mrefu. Sisi mtu wote wakituletea sisi hatuchagui bondia, sisi sio mabondia media, sisi tunafanya kazi kweli. Na mwanangu Jamali Kunoga hapa tunaambia mapromota wasiwe wanaangalia sura. Tupo sisi hapa, sisi ndo wafanyaji kazi wa ukweli, alafu sisi ndo wapiganaji. Hatuna papala papala sisi.
Nikushukuru sana.
Pamoja kiongozi.
Habibu Pengo.
We are here.